Nyingine katika juhudi za kukuza lugha ya Kiswahili na utamaduni wake. Baadhi ya wanadiaspora hapa Washington DC Jumamosi hii wanazindua jumuiya iliyopewa jina la Swahili Society USA. Hapa studio leo tumetembelewa na Liberatus Mwang'ombe na Ombi Nyang'ore, waanzilishi wa jumuiya hii. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana.
Asante dada Mary.
Bila shaka Jumuiya ya Kiswahili ndio jina la chama ambacho mnazindua. Nini hasa lengo lake?
Nashukuru dada Mary, nashukuru VOA. Jumuia ya Kiswahili ni lengo lake kubwa kuu ni kuwaleta watu wanaongea Kiswahili pamoja kwa ajili ya kuangalia challenge, shida na kero ambazo zinatukabili tukiwa nje ya nchi, especially Marekani. Kwa hiyo kupitia hii jumuiya au tunaita society, tunaweza tuka address issue zetu ambazo zinazotukabili sisi kama watu wanaozungumza Kiswahili.
Mnalenga hasa kuwafikia watu gani?
Tunalenga hasa kwa watu wote ambao ni speaking, I mean Swahili speaking people, ambaye nchi ambazo zote zinazozungumza Kiswahili, yes.
Watu wanaozungumza Kiswahili.
Yeah, kwa mfano tunawalenga wa Kenya, wa Tanzania, Waganda, wa Rwanda, wa Burundi, Congo, South Africa.
Kongo.
Na mtakuwa na walimu wa kufundisha Kiswahili?
Ndio, tuna program ambazo tutakuja nazo za kufundisha Kiswahili. Tutakuwa na program za kama kila wiki ambapo tutakuwa tuna madarasa kwa kufundisha watu Kiswahili na tunafanya vitu vingi kwa kuwasiliana na taasisi zingine, kwa mfano university hapa Marekani na jumuiya zingine kama Dallas ya Tanzania Day, wale Tanzania Day nao tumekubaliana kwamba tutakapoanzisha mpango wa madarasa ya kufundisha Kiswahili nao watakuwa wanafundisha kule, alafu certificate zitakuwa zinatolewa chini ya Swahili Society USA.
Inaonekana kwamba itakuwa ni mpango mkubwa na mpango ambao utahitaji labda mipangilio ya juu kidogo. Je, mtaanzia, mfano mimi nina mtoto wangu mdogo, mtaanzia, mtakuwa na madarasa watoto wa darasa la kwanza mpaka kufikia watu wenye umri kama wangu pengine?
Tunajaribu kukikuza Kiswahili kwa kufanya hivyo pia. Tuna plani ya kufundisha Kiswahili kwa watoto, inaweza ikawa online au nyingine madarasa ya kawaida. Yeah.
Na kwa upande wa watu wazima?
Actually most tunafanya kwa watoto, tunaanzia then tunavyoendelea tutakuja na watu wazima.
Hata watu wazima nao watakuwepo
Kwa hiyo itakuwa haya madarasa kwa njia ya teknolojia ya kompyuta online, madarasa
yatakuwa kwa njia ya technology, na tumeongea, nimejaribu kuongea na library ya Bowie, nao tunajaribu kufanya nao maongezi kwa ajili ya kutusaidia sehemu za kufundisha watu Kiswahili, na tuna walimu wengi sana ambao wanazungumza Kiswahili, wanafundisha Kiswahili hapa Marekani. Kwa hiyo hata watu wazima nao watakuwa wanafundishwa. Na matter of fact, nimekuwa reached out kama 4 days ago na wanafunzi kutoka Georgetown hapo ambao watakuwepo siku ya uzinduzi Jumamosi. Wamesema wako so interested kujua juu ya Swahili kwa sababu nao wanafanya darasa la Kiswahili.
Unajua, kumekuwa na fununu ndogo ndogo kwamba pengine hii ni moja ya sehemu ya kuanzisha jumuiya mpya ndani ya jumuiya ile kuu ya Watanzania ambayo tayari ilikuwepo. Fafanua kuhusu hilo kidogo.
Nadhani hilo sio kweli, ni mawazo tu na mtazamo wa watu. Watu wanaweza kuwa na mawazo tofauti. Ukiangalia lengo la hili tuliloanzisha, tunataka kuwaleta watu wanaozungumza Kiswahili pamoja, ambapo unaweza kuwa Mkongo, Mrwanda, Mburundi, Kenya, Mtanzania. Alafu ukiangalia lengo la jumuiya sasa, jumuiya inaleta Tanzania pamoja. Kwa hiyo hata ukiangalia hadhira ya hivi vitu viwili ni tofauti kabisa na malengo ni tofauti kabisa.
Tunafahamu kwamba wanaozungumza Kiswahili ni Afrika Mashariki na pengine wapo wengine Afrika ya Kati. Sasa kwa mfano Uganda, DRC, Kenya tayari mmeshafanya maandalizi labda kwenye jumuiya zao kuwafikia watu, kuwaeleza mpango huu.
Yeah, tumeweza kufikia jumuiya zote za Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na so far balozi wa Uganda atakuwepo. Excuse me. Atakuwepo kwa katika event yetu. Excuse me. Balozi wa Uganda atakuwepo katika event yetu Jumamosi na baadhi ya viongozi wengine wa nchi tofauti watakuwepo. Kuna wa Kenya ambao tuko nao, wa Rwanda, wa Burundi. Yeah, tumeweza kujaribu kuwasiliana na nchi tofauti tofauti.
Natarajia kama mnaweza kuwa labda pengine na walimu wangapi ama watendaji kazi wangapi na ufadhili wake mtautoa wapi? Maanake bila shaka kwa nchi hizi za ughaibuni kufanya kazi kama hii itahitaji kitu kidogo.
Unaongelea katika event actually tumepata sponsors wengi sana ambao wametusponsor vizuri, na ndio maana tumeweza kuhost huu uzinduzi katika eneo ambayo kidogo ni expensive. Alafu vile vile tutaendelea ku reach out sponsors, na tunapokuja kwenye media kama hivi watu wanaona, wanasikiliza lengo letu, nafikiri wataendelea kujitokeza kwa sababu lengo ni kukuza Kiswahili. Kumbuka Kiswahili ni lugha ambayo inaongewa sana Afrika. Nafikiri hii ni turufu kwa sisi tunaongea Kiswahili tukitumia vizuri.
Okay. Sawa sawa, basi nawashukuru sana kwa kufika na tunawatakieni sana kila laheri katika maendeleo haya.